Mimi ni mama yake Peter Kinyanjui Kawanjiru. Yeye ni politician huku Limuru. Na hakuna kitu tumeambiwa na serikali hata moja. Tumeambiwa tuende tukashughulike Kiambu. Hakuna makosa amefanya. Niliwauliza ameua mtu, ameiba, wakasema wao wanafanya kazi yenye wametumwa. Nikawauliza mtu mmoja ndio umekujia na hizi magari zote. Wakazidi kupiga simu. Kuna watu walikuwa na communicate na wao. Wakatumiwa magari, wakatumiwa polisi wengine. So ilikuwa scene mbaya sana sana sana. Ili take almost 4 hours kwa sababu watu wa Limuru na watu wa huku wote walikuwa wamekataa waingie. So wakakuja na marisasi na ku make the matter worse, wakifyatua risasi wanamulika, wanaacha wameokota kila kitu. Hakuna pahali walikuwa wanaacha evidence pahali ati wameshoot kitu.
Nini ama umeambiwa
Kusema tu one time, hana makosa ingine. Hiyo ndio tu mnajua, na hii maandamano yenye ilikuwa juu, hajaharibu kitu ya mtu, hajaibia mtu. Lakini kuna wanasiasa wa huku Limuru wako behind all this.
unahangaika?
Mimi najua kwa sababu hata before nipigiwe simu nilikuwa naona news ya huyu kijana alikuwa ameadoptiwa, alikuwa amemaliza 10 days. Wakubwa wa polisi wakisema ati hawako na yeye. Within no second tukaona pahali ametupwa. So ndio hata mimi nilifanya juu chini, nikatafuta means za kwenda paka pahali Kinyanjui anaishi, ndio nipige duru watu wakuwe na confidence wamebebwa na serikali na watu wa serikali. Juu wote walikuwa hapo, wenye wako na uniform na wenye hawana uniform. Na walikuwa wamevaa paka mask. Paka kuna mwingine tuligombana akanipiga kofi ati mimi ni mama kisirani sana na wazuia wafanye kazi yao.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Beatrice Wanjiru, mamake Peter Kinyanjui Kawanjiru.
Mimi naitwa Catherine Wambui Mukuria. Ilikuwa masaa ya saa 2:30 nikasikia mlango imebishwa. Tulikuwa tushatokea kazini. Venye nilisikia mlango ikibishwa, nikaambiwa ati ni DCI kutoka Kiambu Road na wamekujia Kinyanjui. Wakaniambia nifungue, mi nikawaambia siwezi fungua mlango juu niko peke yangu na siwezi fungulia watu sijui wanataka nini. Juu nawauliza wanataka nini, hawakuwa wanasema. Tukakaakaa tukakaakaa, wakaanza kubishana. Mimi nikasikia wanagonga mlango na machuma, wako na machuma kubwa kubwa. Wakaanza kugonga mlango, mimi nikaanza kupiga duru. Vile nilianza kupiga duru, wakaanza kuitana juu watu walikuja wengi sana. Wakaanza kuitana, wakaitana, Subaru zikakuwa Subaru kama 10 na gari za polisi, na polisi wakakuja kama 20. Polisi wengi sana, hata si wa Limuru. Sasa venye tulikaakaa wakapata Kinyanjui. Walifaulu, wakaanza kugonga milango za wenyewe na chuma. Nikaona wacha nifungue, wakamwangalia kwa nyumba, wakakuja wakaharibu vitu huko, wakaamusha mpaka mtoto wanamrusha na mattress na huko chini. Kwangu bedroom wakatoanisha kila mahali, wanamwangalia hadi kwa hanga. Wanamtafuta kila mahali, wanaangusha viti, meza, wakinivunjia vitu. Na hawakumpata kwa nyumba. Nilikuwa nawauliza waniambie makosa, wakaniambia ati mi nifungue mlango watasikizana. Hawakuwa wanasema kenye kimewaleta. Nimeingia, nimesema nataka kuona Peter Kinyanjui. Wameniambia ni tukaingia na wakatuingiza ndani, wakajaribu kuitana jina huko, tukaambiwa hayuko huko. Vile tumekaakaa ndio wametuambia hayuko Limuru, ati alipelekwa Kiambu. Sasa ndio tunagoja twende Kiambu ndio tujue ama ni huko wako. Na kuwa kama ameongea mambo baya, tunaweza sema tu amsamehe. Mtu akipewa second chance huwa anajaribu na anarekebisha. Tunamuomba tu amsamehe na wasimfanye vibaya. Wamuweke tu akiwa safe na atabadilika.
He mũndũ uma either na he mũndũ uma na thimũ njega mũno ũkuoyaga kĩrĩa.
Wapi kulikuwa na shida? Eh?
Wa makoro ũcio nyitĩra mũrango.
Eh.
Tuonie mũrango.
Hapo juu.
Ona ũraũnyita ũguo na tuonie.
Na alichukuliwa? Alikuwa yule
Mami. Maokire nginya gũkũ.
Ni watu wa hau. Ndio kila magĩethaga haha.
Na rĩu ngari icio ciothe nĩ cia kĩndũ.
Ni ndigũka kũhingũra.
Ĩno nĩ rĩrĩ, ĩno nĩ taribu ĩrĩa nene.